Yako mambo ya kujifunza kwa mtu yoyote anapofanya vizuri kwenye jambo lolote ambalo linakuwa limemkabili mbele yake. Mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji ama Emmanuel Mgaya ameweza kupita kwenye matatizo, jaribu kubwa ambalo hasa lilikuwa linatishia uhai wa ndoa yake, lakini pia uhai wa utumishi alionao. Lakini kwa neema ya Mungu ameweza kushinda changamoto ilikuwa mbele yake iliyokuwa ikimkabili. Na mimi leo nataka nikwambie hatua 7 ambazo ninaziona ambazo mtumishi wa Mungu aliweza kuzipitia, na hizi hatua zikaweza kusababisha kumpa ushindi katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatua ya kwanza ambayo ninaiona ambayo mtumishi wa Mungu aliweza kuipitia, ambayo ninaamini mtu yoyote pia hatua hii, unapopatwa na jaribu, unapopatwa na tatizo lolote, ukichukua hatua hii ama ukaitumia hatua hii, pia inaweza ikakupa ushindi. Hatua ya kwanza ni kumwambia Mungu. Hatua ya kwanza ni kumwambia Mungu. Ni kumwambia Mungu kabisa kwa kila ambacho kimetokea kwenye maisha yako. Sasa tunaona kupitia mtumishi wa Mungu alichokifanya kwanza ni kumwambia Mungu kwamba Mungu, kuna tatizo ambalo limetokea kwenye maisha yangu, maisha ya ndoa, maisha ya utumishi wangu. Na ndio maana tunaona katika kumwambia Mungu aliweza kuchukua jukumu la kuweza kuingia kwenye maombi, na maombi haya yalikuwa ni maombi ya siku 5. Kwa hiyo hii hatua tunayoiona ya kwanza ilikuwa ni hatua ya kumwambia Mungu. Kwa nini anamwambia Mungu? Kwa sababu kuna changamoto ambayo iko mbele yake. Kwa hiyo anamueleza Mungu. Ndio maana akaamuru kanisa kwamba liweze kuwa kwenye maombi kwa siku 5. Unaona? Kwa hiyo unakutana na tatizo, lakini lile tatizo unaamua kumwambia Mungu aliyeumba vitu vyote, ambaye anakupa uzima na uhai. Kwa hiyo unamwambia ile changamoto ulionayo. Kwa maana tunaona kwamba kanisa likafunga na kuomba kwa siku 5, lakini naye mwenyewe kufunga na kuomba kwa hizo siku. Kwa nini wanafunga na kuomba? Ni kwa sababu wanamwambia Mungu kwenye yale ambayo wanayapitia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hatua mojawapo ambayo inawezekana unapita kwenye jaribu, unapita kwenye mateso, hatua ya kwanza ambayo unaweza kuifanya ni kumwambia Mungu. Kumwambia Mungu juu ya kile ambacho unakipitia. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 33 inasema hivi, 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Kwa tunakiona kitu ambacho tunakiona hapa kwa mtumishi wa Mungu Masanja alichokifanya ni kumuita Mungu sasa, ni kuingia katika maombi na kuanza kumuomba Mungu kwa kile ambacho yeye na kanisa walikuwa wanakipitia. Kwa hiyo wakamsii Mungu, wanamuomba Mungu, wanamlilia Mungu, wakimwambia Bwana awaepushe kwenye hilo. Kwa hiyo naye anasema niite. Manake unapopatwa tatizo lolote, hatua ya kwanza unayoichukua ni ipi? Hatua ya kwanza unayoichukua, je, ni ya kumwambia Bwana? Ni ya kumuita Bwana kwenye lile ambalo unalipitia? Ama hatua unazozifuata ni hatua za kwako wewe kuweza kukurupuka? Mwenzetu hapa tunajifunza kupitia yeye. Yeye alimwambia Bwana kwenye kila anachokipitia. Kwa ni kusihi hata wewe mahali popote pale unapopitia kwenye changamoto yoyote, hakikisha ile changamoto unamwambia Bwana. Na Mungu amesema niite, maanake Mungu unapomuita kwenye kile ambacho unakipitia, kwenye lile jaribu lililoko mbele yako, unapomueleza ule ugonjwa ulionao, unapomueleza matokeo ya madaktari vile ambavyo wamesema, unapomshirikisha, ahadi ya Mungu ni kwamba nami nitakuitikia, kwamba Mungu atakuitikia, Mungu atakuitikia kwenye kile unachokipitia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Masanja alipomuita Mungu, nini matokeo ya kumuita Mungu? Nini matokeo ya kile ambacho kilikuwa mbele yake, ikiwa ni jaribu ambalo lilikuwa linatishia uhai wa ndoa yake, uhai wa huduma yake?
Kwa kutambua kwamba Mungu anajua, Mungu anasema tumuite, naye alipomuita nini kiliweza kutokea? Bwana apewe sifa sana. Jambo la pili ni ukimya. Ukimya. Tunaona kitu ambacho tunaweza kujifunza. Mambo yaliweza kuzungumzwa mambo mengi sana. Huyu anasema hiki, yule anasema hiki, huyu anasema hiki. Kila mtu anazungumza kwa namna ambavyo anaweza akasema. Na watu wengine wameenda mbali kana kwamba pengine wanamfahamu zaidi Masanja, ama pengine wanamfahamu zaidi yule ambaye alikuwa ni katibu wake. Kwa hiyo vitu vimezungumzwa vingi sana. Lakini je, hivi vitu vyote viko vinailenga familia ya mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji? Tunataka tujifunze, sio mbaya. Sio mbaya. Unajua kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu, ama Mungu anaviruhusu vije, lakini pia vinakuja ili tuweze kujifunza. Wewe umejifunza nini kwenye hilo tukio? Kwa yako mambo ambayo Mungu anayaruhusu yaje kwenye maisha yetu ili tuweze kujifunza, na kupitia kujifunza basi tuweze kupata vitu ambavyo vitaweza kutusimamisha tena na kusonga mbele. Jambo ambalo nilijifunza hapa mimi ni ukimya wa mtumishi wa Mungu. Kwa nini hakuweza kujibu? Hakuweza kumjibu mtu yoyote. Yeye alinyamaza kimya. Na alinyamaza kimya akizidi kumuita Bwana. Kwa nini? Upo muhimu sana. Tusome Isaya, kitabu cha Isaya 32 mstari wa 17 hapo tuone. 32:17 nitasoma. Maandiko yanasema, na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Mazao ya haki ni utulivu. Kwa tunaanza kuona kwamba ukiwa ni mwenye haki, mbingu itakupigania, mbingu itakutetea, mbingu itasimama kwa ajili yako. Kwa nini? Wewe ni mwenye haki. Kwa mbingu itakupigania, mbingu itasimama kwa niaba yako, kwa yale unayoyapitia, yale yaliyoko mbele yako, mbingu itasimama kwa ajili yako. Kwa tunaanza kuona hapa kupitia andiko hili kwamba utulivu wa mtumishi wa Mungu, utulivu katika kipindi kigumu, kipindi ambacho sio cha kusema sema, sio cha kuingia kwenye mitandao na kusema hiki, umesema kile, umesema kile. Yeye alipata utulivu, utulivu kabisa. Manake katika utulivu huu Mungu aliweza kumpa kitu cha kusema. Mungu aliweza kuzungumza na yeye kwamba hii vita iliyoko mbele yako unaishinda vipi. Utulivu unapokuwepo unatupa ushindi, unatupa kuyaendea mambo yaliyoko mbele yetu kwa ushindi zaidi, tofauti na vile ambavyo tunaweza tukafikiria. Kwa nini? Kuna kuwepo neema ambayo inatupa kuweza kushinda ama kuweza kuyakabili malango ya adui zetu na kuwashinda zaidi. Kwa nini? Tumesimama katika hali ya utulivu. Kwa changamoto yote inapopitia, jaribu lolote linapokuja mbele yako, hebu jaribu kuwa na utulivu. Usiwe mtu wa kusema sema. Kwa hiyo kilichomfanya ashinde, hakuweza kujibu kila alichokisikia. Hakuweza kujibu. Vitu vingi vimeweza kuzungumzwa sana, lakini yeye hakuweza kujibu. Alichodili ni kumweleza Mungu tatizo lake. Ndio maana yeye alifunga na kuomba na kanisa lake. Kwa ukimya pia unatengeneza ushindi na unatengeneza pia kumzofisha adui. Kwa nini? Anakuwa hana uwezo wa kukusoma. Unawaza nini? Unafikiria nini? Ukimya pia huu ulisababisha kishindo cha kuweza kutengeneza ushindi kwenye jaribu alilokuwa analipitia mtumishi wa Mungu. Jambo jingine ambalo tunaliona hapa ni kuzungumza na tatizo. Kuzungumza na tatizo. Watu wengi tunapopita kwenye matatizo, changamoto, majaribu, tunakosa uwezo wa ndani wa kuzungumza na tatizo unaolipitia. Unajua iko namna ya kuweza kuzungumza na tatizo unaolipitia, changamoto unayopitia.
Kuna namna. Acha nikusomee kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko hapa. Marko sura ya 12 mstari wa 12, sura ya 11 mstari wa 12 mpaka 22. Maandiko yanasema hivi: hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa mtini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali nyinyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana waliogopa kwa sababu ya mkutano wote walioshangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Petro akaukumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anafika mahali akiwa na njaa, anaona mtini, anakwenda ili apate tunda, lakini mtini haujazaa. Alichokifanya yeye ni kukabiliana na tatizo, alitamka. Alipokwenda Bethania, akafika mahali akaona hekalu la Bwana limegeuzwa kuwa nyumba ya wanyang'anyi, mahali ambapo wanafanya biashara. Alichokifanya, alidili na tatizo na kuhakikisha anawaondoa wafanya biashara waliokuwa wanafanya biashara kwenye hekalu. Kwa kuna wakati mwingine tatizo linapokuja kwako, kinachotakiwa kufanyika ni kudili na tatizo lililoko mbele yako, na wala sio kukaa kimya, wala sio kujutia, ni kudili nalo hilo tatizo. Unalibeba hilo tatizo, unazungumza na hilo tatizo, unatamka vile ambavyo unaweza ya kwamba mimi ni mzima na wala si mgonjwa. Hata kama vipimo vinasema mimi ni mgonjwa, lakini mimi ni mzima. Hivyo ndivyo ambavyo unadili na tatizo. Masanja akadili na tatizo kwa maombi, na tena akasema hili nalo litapita. Manake ni matamko ambayo yanazilisha hicho kilichokuja mbele yake kitapita. Kwa alikuwa anazungumza na tatizo kwamba natambua leo nina tatizo, lakini hili nalo litapita. Jambo jingine, linda amani yako. Eneo hili tunaona pamoja na jaribu kuwa mbele ya Masanja, bado alilinda amani yake na mke wake. Kwa hatua nyingine ni kulinda amani yako. Unajua, unapopita kwenye majaribu, kwenye teso lolote, usipolinda amani ya kwako ulionayo, na adui siku zote anahakikisha kwamba anaiondoa amani ya mtu, wewe utakuwa ni mtu wa kufeli na uwezo ukalikabili tatizo. Ila kitu cha kwanza, hakikisha unalinda amani ya kwako. Na ndio maana mtumishi wa Mungu aliweza kulinda amani ya kwake yeye pamoja na mke wake, na ndio maana hawakuweza kuteteleka. Na mimi nikusii kwamba hakikisha unalinda amani ya kwako, na hii amani ya kwako itakufanya uweze kuwa imara zaidi, tofauti na vile ambavyo adui anafikiria, tofauti na ambavyo adui anawaza kukutendea. Hakikisha umelinda amani ya moyo wako. Jambo jingine ni tunza furaha yako. Jambo jingine, hakikisha unatunza furaha yako. Kusoma kitabu cha Isaya 43:2 utaona ahadi nyingi ambazo Mungu anasema utapita kwenye maji mengi, lakini hatakugharikisha. Manake Mungu analinda amani ya mtu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unapopita kwenye shida, unapopita kwenye jaribu, unapopita kwenye changamoto, hakikisha unailinda amani ya kwako. Amani ya kwako unaoilinda hii itakusababishia ushindi na uzima. Jambo la sita, kukiri ushindi. Hili nalo litapita, ndicho ambacho alisema Masanja. Kwa hiyo unapokiri ushindi, kumbuka vinywa vyetu vinaumba. Unatengeneza ushindi na hata kabla ya ushindi huo kuonekana katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo unaanza kukiri ushindi. Hizi ni hatua ambazo zitakufanya uweze kushinda tatizo lolote unalopitia, jaribu lolote. Lakini pia atakupitia kwa mtumishi Masanja aliweza kufanya hizi hatua, aliweza kuzipitia hizi hatua zikaweza kumpa ushindi. Jambo jingine ni kuwa na tamko kuhusu kile unachokipitia. Mara nyingi adui huwa anatamani kusikia nini ambacho huo unakitamka kwenye kile ambacho unakipitia. Wakati Masanja anapitia kwenye hii hali, watu wengi sana walingoja tamko la Masanja itakuwaje. Lakini Masanja alipokuja kutoa tamko, ni tamko ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba yeye hawezi akamwacha mke wake kwa namna yoyote ile. Hili ndio tamko ambalo lilihakikisha huu mjadala na hili jaribu lililokuwa mbele yake linakomea ukomo. Hizi ni hatua 7 ambazo mtumishi wa Mungu Masanja aliweza kuzipitia na mwisho wa siku zimeweza kumpa ushindi. Kwa hata wewe yako mambo ambayo unayapitia, lakini ukichukua hatua zilizo sahihi zitakufanya utoke kwenye hilo tatizo kabisa kiurahisi zaidi. Shalom shalom, ubarikiwe na Bwana.